Kutuambia kupitia 07777 of course 87 55 55 na 0658 22 38 75. Hii hapa ni Bomba FM, niko hapa for this baby commercial voice. Asante kwa kuendelea kuisikiliza mpaka time ambayo tunasema asante kwa kutusikiliza, inakuwa pale saa 10 kamili za alasiri. Lakini kwa sasa mpango mzima twende zetu tukapate break fupi ya matangazo. Of course, yes, kuna jamaa mtu mbadi sana of course, anatusababishia kuna baadhi ya vitu unavipata kuviona kwenye vlog zetu tofauti tofauti za hapa 87.5 Bomba FM kuanzia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Jamaa anaitwa Raj. Of course, eh? Yes, huyu jamaa anafanya unyama mwingi sana humu ndani of course, yeah. Yeah, ni bloggers pia vile vile of course anasababisha. Yes, unaweza kumfollow pia. Yes, uone sasa unyama wake ambao anaufanya. Yeah.
Mwanangu.
Ni time ya 255 story.
E bwana, acha nikimbie moja kwa moja, acha nikimbie mwanangu. Yes, acha nikimbie. Unaambiwa kwamba EP ya Anjella ambaye ni msanii kutokea Konde Gang. Of course, wingi sana tunamuelewa Anjella na amefanya vitu vingi sana katika tasnia ya muziki, ingawa bado hajawa ni msanii mkubwa kama vile ambavyo inatarajiwa kuja kuwa kwa baadaye labda, au sio bwana? Lakini pia unaambiwa ya kwamba Anjella EP yake imeshakamilika kama ulikuwa huna habari. Na juzi Anjella aliposti picha katika peji yake ya Instagram ikimuonesha kwamba amebadilisha muonekano mpya wa nywele, design kama amepaka hivi bleach bleach hivi, lakini comment ambazo nilizisoma katika peji ambazo tofauti tofauti hivi amepostiwa Anjella zinaonekana kwamba mashabiki kama hawajafurahia hivi na mabadiliko ama na staili mpya ambayo amekuja nao ya nywele alopaka bleach. Sasa mchongo kwa hivyo mwanangu, Anjella amekuja na EP yake na imeshakamilika. Tusubirie muda gani ambao atakuja kuitangaza, ila yeye mwenyewe ameandika katika peji yake ya Instagram kwamba my EP is done. Hizi hapa ni 255 kodi za Tanzania, your favorite boy Bani Naskis on air.
Ni time ya 255 story.
Jana nilisoma moja ya story kubwa sana ambayo iliweza kumfikia DJ mkubwa pia kupitia visiwa vya Tanzania. Hapa namuita DJ Sweet Lady. Of course, kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa ma DJs, nikisema DJ Sweet Lady anakuwa ameshaelewa unyama wake upoje huyu mwanadada. Sasa unaambiwa kwamba jana juzi lilimkuta tukio na aliandika kwamba nimeumia na inaumiza sana kuona kwamba hata hiki kidogo ninachokitafuta katika kujipatia riziki yangu ya halali bado kuna kijana mwenzangu hapendezwi na utafutaji wangu. Jana nikiwa kwenye majukumu yangu ya kazi, kijana huyu anaonekana kwenye hii clip. Of course aliweka clip katika page yake ya Instagram. Alitumia uhuni na uhalifu na hatimaye kuharibu kazi yangu kwa kuniibia laptop yangu ya kazi kwenye mazingira ambayo sikutarajia kabisa. Naomba msaada wa kufanikisha kumpata mwizi huyu kwa yoyote atakayeweza kumtambua kupitia klipu ambayo ameposti katika peji ya Instagram. Lakini pia hata wewe kama unataka kuona hii klipu mwanangu, fanya kutufollow tu sisi katika peji zetu za Bomba, utapata kuiona pia. Lakini pia akasema naomba msaada wenu ndugu zangu. Akamalizia kuweka na emoji ambazo zinaashiria kwamba analia, ana maumivu makubwa sana. Na nikaipotezea kidesign fulani mimi mwenyewe nikaisi labda inaweza kuwa ni laptop tu ya kawaida na hainaga mpango na hainaga issue kubwa sana ya kusema kwamba nije niwaambie wana pia waelewe mchongo. Lakini kitu ambacho kimenifanya nije nifikishe huu ujumbe baada ya kuja na posti nyingine leo, DJ Sweet Lady of course aliandika MacBook Pro Core i5 Retina display 2015 SSD 256 RAM 8GB processor ni 2.4 GHz. Alafu chini akaandika kwa yeyote itakaye kufikia laptop yenye maelezo hapo juu kwa nia ya kuuziwa, tafadhali naomba toa taarifa kituo chochote cha polisi. Sasa baada ya kuandika hiyo posti ambayo amedondosha leo, juzi alidondosha posti siku mbili nyuma, lakini hii ambayo nimekusomea sasa hivi amedondosha leo. Lakini Tulikaa muda kidogo fulani hivi nikaja nikamwona teacher wa Bongo Flava ambaye ni Harmonize of course kutokea Konde Gang, Tembo mwenyewe. Alikuja akakomenti katika posti ambayo ameposti DJ Sweet Lady na kusema kwamba I will get new one, mwachie Mungu, usipate shida ya kumtafuta. Kwa hiyo Harmonize ameamua kujitolea kumlipia laptop ama kumnunulia laptop mpya DJ Sweet Lady kutokana na mkosa au makosa au sio, ama kutokana na kitu ambacho kimemkuta of course. So Harmonize amejitolea kumsupport DJ Sweet Lady na kumnunulia laptop ambayo ni MacBook Pro Core i7. Hatujui kwamba mchongo ambao akitoka Marekani labda atakuja na kitu kizuri zaidi ya Core i7. So DJ Sweet Lady kilio chake kimenyamaza kiivo mwanangu. Hizi hapa ni 255 kodi za Tanzania. It is your favorite boy Vanilla Skills.
Ni time ya 255. Ni time ya 255 story.